Sayyidina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ala. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wa li qalbi bihaqqi nabika sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal fajr wa layalin ashrin wash-shaf'i wal watr wal layli idha yasr hal fi dhalika qasamun lidhi hijr. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani ametuambia wal fajri, na apa kwa wakati wa alfajiri, na apa kwa swala ya alfajiri, na apa kwa alfajiri ya mwanzo ya mfungo tatu, na apa kwa alfajiri ya tarehe 10 ya mfungo tatu, na apa kwa alfajiri ya tarehe 1 ya mwezi wa Muharram. Walayalin ashrin. Kisha Mwenyezi Mungu asema na apa kwa masiku 10. Kuna masiku 10 Mwenyezi Mungu anaapa nayo. Je, ni masiku gani? Kunao ikhtilafu mufassirin. Kuna wenye kusema ni masiku 10 ya DhulHijjah ya mfungo tatu. Kuna wenye kusema ni masiku 10 ya 10 la mwisho la Ramadhani. Kuna wenye kusema ni 10 la mwanzo la Ramadhani. Kuna wenye kusema ni 10 la mwanzo la Muharram la mfungo 4. Lakini alqaulu sahih ni kwa kuwa ni kauli ya 10 la mfungo tatu. Leo kwetu East Africa, Kenya, tuangalia mwezi ni tarehe 29 Dhulqaada mfungo pili. Ikiwa umeonekana mwezi, kesho ndio itakuwa ni tarehe 1. Ikiwa haukuonekana, kesho tutakamilisha tarehe 30. Walfajiri, na apa kwa alfajiri. Mwenyezi Mungu akiapa huwa ni kitu ni kikubwa sana, kwa sababu mwenye kuapa ni Mwenyezi Mungu ni mkubwa, na kile kilichoapiwa nacho ni Mwenyezi Mungu nacho ni kikubwa. Walfajiri, na apa kwa swala ya alfajiri, na apa kwa wakati wa alfajiri, na apa kwa alfajiri ya tarehe 1 mfungo tatu, na apa kwa alfajiri ya tarehe 10 ya tarehe 1 ya mfungo 4, na apa kwa alfajiri ya tarehe 10 ya mfungo tatu. Walayalin ashri, na apa kwa masiku 10 haya ya mfungo tatu kwa kauli yenye nguvu. Wengine sema ni ya Ramadhani 10 la mwanzo, wengine la mwisho, wengine sema ni 10 la mwanzo la Muharram, lakini kauli sahih ni 10 la mwanzo la mfungo tatu. Washafi wal watr, na apa kwa hisabu inayogawanyika shafi, wal watri na hisabu isiyogawanyika. Na wengine sema washafi, Mwenyezi Mungu anaapa kwa tarehe 10 siku ya Idi, wal watri na anaapa kwa tarehe 9 ya Arafa. Kuna shafi, kuna na watri, na vitu vyote ni shafi na watri, ima ni tarehe zinagawanyika ama ni kimoja. Mwenyezi Mungu ni watri, lakini vitu zote ni shafi, siku na mchana, mume na mke, binadamu na majini, bahari na bara, ardhi na mbingu. Lakini washafi wengine sema ni ile tarehe 10 ya Nahr, wal watri na tarehe 9 siku ya Arafa. Hapa kuna wasomaji wengine makura, Yani Imamu Hamza na Imamu Kisai wasema washafi wal witri, lakini qiraa wengine washafi wal watr. Mada yetu ya leo twazungumza ubora wa masiku 10 ya DhulHijjah ya mfungo tatu. Haya ni masiku makubwa na ni masiku yenye cheo na ni masiku yenye faida. Ni masiku ambayo kwamba mitume wameyapata daraja yake. Mwenyezi Mungu asema wa wa'adna Musa 30 laila wa atmamnaha bi'ashr fatamma miqatu rabbi 40 laila. Tulimwagizia Nabii Musa masiku 30 tukamtimizia na masiku 10, ndio haya ikatimia hisabu ya Mola wake masiku 40. Haya ndio masiku ya Nabii Musa alokamilishiwa ile ikafika 40. Wa idh wa'adna Musa 40 laila, masiku 40. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewafanya bora viumbe vyake kwa viumbe wengine, na amewainua baadhi yao juu la baadhi kwa daraja. Angalia mitume, tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat. Yani mitume wenyewe kuna mtume bora wa kuwashinda wengine. Katika hao mitume bora ni wale ambao kwamba waliozungumza na Mwenyezi Mungu. Wale mitume minhum man kallama Allah, wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu amezungumza na wao na wao wakazungumza na Mwenyezi Mungu. Warafaa ba'dhum darajat, na wengine wana daraja kubwa. Ibn Abbas asema warafaa ba'dhum darajat huwa Sayyiduna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa Bwana Muhammad ana daraja zaidi ya kuwashinda mitume wengine. Matunda, wanufadhilu ba'dhaha ala ba'dhi fil ukul, kuna matunda mengine ni bora katika kula na katika utamu na katika nguvu kushinda matunda mengine. Binadamu amekuwa bora kushinda viumbe wote, hata siku, hata masiku, hata miezi pia yamekuwa bora. Na katika siku ambayo kama ni bora ni siku 10 hizi za mfungo tatu. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema afdalu ayami dunya ayyamul ashr, ubora wa masiku ya dunia ni masiku 10 haya ya mfungo tatu. Haya ndio masiku bora katika siku za dunia, na bora yake katika masiku haya ni ile siku ya Umun Nahri, siku ya tarehe 10, siku ya Eidul Adha, Idi ya kuchinja. Na katika siku za wiki siku bora ni siku ya Juma, na katika masiku ya bora ni masiku ya siku 10 ya Ramadhani, na ubora wake ni siku ya Lailatul Qadr. Ndugu zangu Waislamu, tumekabiliwa na masiku bora Mwenyezi Mungu aliowapa walayali na ashri, masiku 10 ambayo ni masiku bora. Mwenyezi Mungu hangeliapa ila masiku haya yana ubora. Masiku haya ni yale ambayo kwamba lillahi fi ayami dari nafahat wa ibad, yani Mwenyezi Mungu katika masiku haya anavipoa, ana zawadi ambazo anawapa waja wake wenye kumwahidisha. Na katika zawadi tulizopawa sisi ummati almuwahidina ni wale ni ashra awail min Dhilhijja, ndio msimu mkubwa wa kufanya twaa. Waislamu watakawaotee na watamani katika siku hii ibadullah wana hamu nayo. Leo wanaomba, wanakuambia bwana, tunataka muhadhara wa kuelezewa masiku 10 haya, ili wataka kujua wafanye nini, ili wataka kujua ni ibada gani, ili wataka kujua una faida gani. Hunu ni usiku wa kuinulia daraja, ni usiku wa kuziba yale makosa, ni usiku wa kupatiliza yale mapungufu na kuweka badali kwa yale ambayo tuliokosa. Basi nataka tujitahidi sana na tutake ile rahma ya Mwenyezi Mungu. Haya ni masiku ambayo ndio masiku bora kwa itlaq, Afdalu ayami dunya ayyamul ashr. Hadithi hii imepokewa na Al-Bazzar na Al-Hakim wa sahahahu Albani. Hata Albani amesahihisha hadithi hii kwa masiku bora ni masiku haya 10. Leo ni ubora gani wa masiku haya 10 ya mfungo tatu? Tumwangalie Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapotuelezea kuhusu masiku haya. Mtume sema ma min ayamin, hakuna masiku bora, al-amalu salihu, amali njema, fihinna, katika siku hizo, ahabu ila Allahi, yapendekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu, min hadhihi ayyam, kushinda siku hizi al-ashri 10. Mtume sema hakuna katika siku zozote amali iliyokuwa njema inayopendekeza kwa Mwenyezi Mungu. Katika riwaya ni afdalu inda Allah, na katika wengine arja, yenye kutarajiwa zaidi, na katika wengine ni azka, iliyokuwa safi zaidi kushinda masiku haya. Maswahaba wakamwambia Rasulullah, wala jihadu fi sabilillah, hata kwenda kupigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu? Mtume asema hata kwenda kupigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu, illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi falam yarji min dhalika bishay, ila yule mtu aliyekwenda katika vita na nafsi yake na mali yake na hakurudi chochote, amekwenda yeye na mali yake na mwenyewe hakurudi, huyo ndio atakayemfanya bora. Lakini haya ni masiku bora. Haya ni masiku ambayo kwamba ya hija. Angalia katika mwaka mzima hakuna siku ambazo kwamba zenye kufanywa ibada nyingi kama siku hizi. Itoshe haji ni katika siku hii, katika siku hizi 10, na itoshe kwa kuwa DhulHijah ni katika ile mina arba'atun hurum, ni katika ile miezi minne mitukufu, basi moja ni hii ya DhulHijah, na katika masiku haya, haya ndio masiku ya haji. Katika masiku haya kuswali faradhi ni bora kushinda kuswali faradhi katika masiku mengine. Katika masiku haya kuswali sunna ni bora kushinda kuswali sunna katika miezi mingine. Katika masiku ya 10 faradhi zake ni bora na sunna zake pia ni bora. Katika masiku haya ni bora kufunga kushinda masiku mengine. Katika masiku haya ni bora kusoma Qur'ani. Ukiweza kuhitimisha Qur'ani ni bora. Kama utasoma kila siku juzu 3, kama utagawanya usome kwa wiki moja, usome kwa siku 7 mswafu mzima, ama usome kwa siku 10, kila siku juzu 3, ama kama ni 7 utasoma ile 7, utaigawanya Qur'ani mara 7 alafu utasoma. Masiku haya tutaka tufanye nini? Tusomeni Qur'ani, tumtajeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuleteni dua, tunyenyekee kwa Mwenyezi Mungu. Leo yataka tabarru, angalia ulimwengu ulivyoharibika, mambo yalivyoharibika, Uislamu ulivyoharibika, hali zilizoharibika, afya zimeharibika. Leo twalilia magonjwa. Magonjwa haya tunayo, Mwenyezi Mungu atuepushe nayo, atulinde nayo, na ayondoshe magonjwa ya COVID-19, ya corona. Yamekuwa tu corona. Leo imekuwa mauti yamekuwa mengi. Leo twazika watu, twazika huyu tukimzika huyu, twazika watu wawili, watu watatu, watu watano, watu wafa, roho zatoka, watu muhimu, watu wakubwa wenda. Yadhhabu salihuna al-awwal fal-awwal, yani wenda watu wema bora baada bora. Na ndio katika alama ya kiyama tumesema huku kufa sana ni alama ya kiyama. Mtume asema inna min ashrati saati kathrata talaqi wa mauta alfujati au wa mauta alfujaati. Katika alama za kiyama ni twalaka kwa nyingi, yani twalaka watu wachana, twalaka nyingi tena, wa mauta alfujati, na watu wanafa ghafla, yani watu wafa ghafla. Mwido utasikia siku mtu amelala, asubuhi akiamshwa ashakufa. Mtu ameumwa na kichwa tu ashakufa, mtu tumbo tu ashakufa, mtu ana mafua ashakufa, mtu ametembea ameanguka ashakufa. Leo ulimwengu umeharibika. Leo tukiangalia kwetu mitihani iliyoingia, watoto, watu wazima watekwa nyara, Wakiuliwa, wakikatwa viungo vyake. Leo imekuwa tuna raha, dhiki, tumekuwa twazika mpaka tumekuwa hata ile msiba hatuhuzuniki tena. Tumekuwa twazaa hata hatuna tena furaha, kwa kila mtu alia. Kullu man fil kauni yashku darahu laita shiria hadhi dunya liman, kila mtu anashtakia ulimwengu wake. Wala nabluwannakum bishay'in min alkhawfi walju'i wa naqsin min alamwali wal anfusi wathamarat wa bashir sabirin. Ndio sasa wala nabluwannakum bishay'in min alkhawfi, tuogopa wa hatujui nani, hatujui nani tena. Leo ukifungua simu asubuhi waona tasikitika kutangaza kifo cha fulani, tasikitika kutangaza kifo cha fulani. Utamani ufungue siku simu usikie leo tuna furaha fulani amezaa mapacha watoto 10, amezaa watoto 5, tamani usikie. Nataka usikie leo fulani amepata gari, leo amepata mali, leo amepata hela, amepata pesa. Wengi siku tangazo tu. Utamani usikie katika spika kumetangaza fulani amekuwa tajiri leo, fulani akawa mzee. Tutasikitika kutangaza kifo cha fulani, tutasikitika. Ndio tunyenyekeni kwa Mwenyezi Mungu. Amani hakuna tena, imani hakuna tena, afya hakuna tena, magonjwa, watu wasizani, watu wapendani, watu ni chuki, watu ni hasad, watu ni kibri, watu jiona, watu ni ria. Takatunyenyekee kwa Mwenyezi Mungu. Yataka masiku haya tuwatende zema wazee wawili, baba na mama. Kama walikuwa hai tuwatumikie, kama wamekufa tuombe dua, tuombe maghfira, tuwatolee sadaka, tuwatende zema marafiki zao, tutekeleze ahadi zao, tuunge kizazi chao. Wazee wetu tuangalie wapenzi wao tuwaunge. Leo wazee wetu tuangalie kizazi chao tukiunge. Wazee wetu tuwasomeni dua, tuwasomeni Qur'ani, tuwatolee sadaka. Wasilatu rahim, tuungeni kizao. Family zimekatana, family hazipendani, family za chukiana, family za dhulumiana, family za usubiana, family za rogana, family za uana. Ndio sasa hakuna tena, baada ya kukata tumekuwa twakata. Makumi kama haya yatakatukidhie haja za watu, tusaidie maskini, tuwasaidie mafukara. Ndio wakati wa kutoa, ndio wakati M-Pesa zifanye kazi, kutumia maskini, kutumia mafukara, kusaidia, kuzika, kuangalia magonjwa, kusaidia watu. Ndio wakati wa ziaratul mardha, kuangalia wagonjwa. Lakini watu wataki kwamba mtu ana corona, ukaenda kumwangalia na wagonjwa utakupata. Wagonjwa waangalie, watu hawasalimiani, watu tulikuwa tunaogopa. Hakuna tena ziaratul mardha, wanaokufa tukazika. Sasa ndio kuzika ule ana corona, bali imekuwa kama nilivyosema jana, anayekufa amekuwa ni corona. Ukifa tu ni corona, hata ukifa na homa corona, kichwa corona, ukaanguka corona, then corona, hata ukagongwa na gari corona, ukaanguka na pikipiki corona, ukapata accident corona. Imekuwa hatuna maradhi mengine ni corona, sisi na corona na corona na sisi. Leo katika masiku haya yatakawalisanu ila jar, tuangalie majirani tuwafanye wema, majirani tuwafanye hisani, majirani tuangalie. Masiku kama haya waituamu tuam, tuwalishe maskini, tuwalishe mafukara, tutoeni misaada ya vyakula, tuwasaidie, tuwanunulieni nguo. Wal amalu lati yataadda nafua, tuangalie amali ambayo kwamba zitanufaisha. Sadaka katika masiku haya ni thawabu zaidi, Qur'ani katika masiku haya ni thawabu zaidi, dhikri ni thawabu zaidi, dua ni thawabu zaidi. Afdalul ibadati ad-du'a, bora ibada ni dua. Wa du'a huwa al-ibada. Tuombeni dua, tunyenyekeni kwa Mwenyezi Mungu, tutendeni zema wazee wetu wawili, tuungeni kizazi chetu, tukidhie haja za watu, tuondosheni mashakili ya watu, matatizo, tuangalie wagonjwa, tuombeni amani katika dunia, tuombeni salama katika dunia. Na hawa ni uchefu wa amani, Mwenyezi Mungu atatosheleza. Na hawa wenye kunyakua watu na kuwaua, basi Mwenyezi Mungu ajalie wao ndio wanyakule wao na wao ndio washikwe. Mwenyezi Mungu adumishe amani katika nchi zetu. Tufanyeni wema kuzika. Mtu akaenda kuzika, basi ana thawabu. Akiswalia tu ana thawabu mfano jabali moja la Uhud. Akiswalia na kuzika ana majabali mawili. Tufanyeni hisani kwa majirani, tufanyeni hisani kwa mayatima, tuwalisheni watu. Haya ndio masiku bora.
Haya masiku haya si mchana tu, na usiku pia kufanya amali ni bora, lakini masiku ya Ramadhani ni bora kushinda masiku haya kwa sababu yale yana Lailatul Qadri 10 la mwisho. Haya ni masiku bora ambayo imekusanya siku ya Idi. Angalia masiku 10 haya, hija ni hapa, Arafa ni hapa, siku ya Idi ni hapa, kuchinja ni hapa, ibada zote ziko hapa. Kuna tarehe 9 ni hapa. Katika masiku haya kumekusanyika ibada kubwa ambayo haijakusanyika katika masiku mengine. Katika masiku haya ndio masiku ya haji. Watu wako katika haji, tuomba Mwenyezi Mungu milango ya haji ifunguliwe, imefungwa. Leo watu watamani kwenda haji, Mwenyezi Mungu aifungue milango ya haji. Leo masiku kama haya kuna udhiya, kuna watu kuchinja, watu watakawachinje, na tutaeleza udhiya kuchinja, na tutaeleza hakika, na tutaeleza Eid inshallah wiki inayofuatia. Lakini masiku ya kuchinja, kuchinja mbuzi, kuchinja kondoo, kuchinja ng'ombe, kuchinja ngamia. Bali masiku haya ndio kuna swalatul Eid. Masiku haya ndio masiku ya kufunga. Mtu ni sunna afunge, ni sunna masiku kama haya utoe sadaka. Yani sunna na wewe yataka utoe nini? Utoe sadaka hata kama ni kidogo. Ittaqun nara walau bishiqqi tamra, hata kama ogope moto, hata kama ni ubai wa tena, hata kama ni shilingi 10 toa, hata kama ni shilingi 5 toa, hata kama ni mkate mmoja toa. Katika masiku haya ndio Mwenyezi Mungu aliyoapa walfajri wa layalin ashrin. Mwenyezi Mungu asema na hapa alfajiri na kwa masiku 10. Ndio masiku haya ambayo kwamba na jumhurul mufassirina mina salafi wa ghairihim, yani wengi wanazuoni wamesema haya. Masiku haya ndio masiku ambayo kwamba ni maalumat yenye kujulikana, yenye baraka. Mwenyezi Mungu asema atakafanya wingi tumtaje Mwenyezi Mungu, liyashhadu manafia lahum wa yadhkuru isma Allahi fi ayami ma'lumat ala ma razaqahum min bahimatil an'am, yani washuhudie wale manufaa kwa ajili yao, wamtajeni Mwenyezi Mungu katika masiku haya, ayami maalumat ndio haya. Tena katika Mwenyezi Mungu aliyoruzuku katika wale wanyama. Mwenyezi Mungu tumshukuru Mwenyezi Mungu, yani imeonyesha katika kushukuru Mwenyezi Mungu ni kumtaja. Imalu ala Dauda shukran wa qalilu min ibadi shakur, fanyeni ali Daud kushukuru, wa qalilu min ibadi shakur. Angalia Mwenyezi Mungu anasema inna atainaka al-kauthar, sisi tumekupa wewe mtume al-kauthar. Al-kauthar birika, khairi nyingi. Al-kauthar umma mkubwa. Al-kauthar ni Qur'ani, ni Uislamu, ni dini. Sasa Mwenyezi Mungu amempa al-kauthar vitu vingi mtume, lakini atakafanya nini? Fasalli li rabbika, swali kwa ajili ya Mola wako, wanhar, na uchinje. Nahar maana uchinje ndio ile tu nahar. Yani Mungu amempa kheri mtume nyingi atakachinje, na Mwenyezi Mungu akimpa kheri ataka uchinje, utoe sadaka. Fasalli li rabbika, swali kwa ajili ya Mola wako, wanhar, na uchinje. Nahar ni kuchinja ngamia. Inna shaniaka huwal abtar, yule anayekuchukia wewe mtume kizazi chake kimekatika. Masiku haya ndio masiku ya haji, hija yote katika siku 10 hizi. Ndio Mwenyezi Mungu asema alhajj ashhurun ma'lumat, hija ni miezi maalum, nao ni Shawwal, mfungo mosi, mfungo kwanza, Dhulqada mfungo pili, wa ashru min Dhulhijja. Na masiku haya ndio masiku ya haja, hakuna masiku mengine. Masiku haya ni bora kwa sababu kuna siku ya Arafa. Siku ya Arafa ndio Mwenyezi Mungu aliyokamilisha dini, ndio Mwenyezi Mungu alitimiza neema kwa Uislamu. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islam dina. Ndio masiku haya Mwenyezi Mungu amekamilisha. Mwenyezi Mungu asema leo siku ya Arafa nimewakamilishia dini na nimewatimizia juu lenu neema yangu na nimewaridhia kwa nyinyi, kwa kuwa Uislamu ndio dini. Uislamu ndio dini ya kufuatwa. Masiku kama haya ndio masiku ya kuchinja. Ndio Mwenyezi Mungu asema yaumal hajji akbar, siku ya hija kubwa, ndio masiku makubwa. Mtume asema inna a'zama al-ayyami inda Allah tabaraka wa taala yaumun nahri thumma yaumul qarn, Yani hakika ukubwa zaidi wa masiku kwa Mwenyezi Mungu atukushieo alotukuka ni siku ya kuchinja na ni siku ambayo kwamba yaumul qarr, siku ya tarehe 11, ambayo kwamba siku ya tarehe 10 zinafanya ibada za hija ngapi? Watu wanaachilia, watu wengine wananyoa kisha wanatufu, wengine wanatufu kisha wananyoa. Yani ibada za haji zinakamilika katika tarehe 10. Siku kama hizi zina utukufu kwa zamani na zina utukufu kwa makani. Sisi tuna utukufu kwa zamani, lakini wale watu walioko Maka ni watu wa zamani na makani, yani tarehe na mahali. Ndio tutakuja katika Arafa. Je, Arafa ni zamani ama ni makani? Arafa ni zamani ama ni makani? Wenye kushika zamani wanasema ni tarehe 9. Wenye kusema makani ni pale watu wakisimama Arafa. Sisi tunashika Arafa kwa kuwa yaumu tasi ndio tarehe 9 ya mfungo tatu ndio siku ya Arafa. Na wengine wanasema ni makani, ni watu wakiwa katika Arafa ndio inakuwa siku ya Arafa. Kwa hivyo Arafa ni zamani na makani. Watu wa Maka ni zamani na makani, sisi huku kwetu ni zamani. Salafu saleh walikuwa wakijitahidi sana na wakifanya pupa katika kufanya ibada katika masiku kama haya kwa kumtii Mwenyezi Mungu na wakiheshimu na wakitukuza. Mmoja kwa ni Said bin Jubair. Said bin Jubair radhiallahu anhu alikuwa akiingia kumi hili akijitahidi sana, hata watu hawamwezi kwa zile ibada ambazo kwamba anazifanya, bali akisisitiza watu katika masiku haya akisema, la tutfiu surujakum layali al-ashr, yani musizimeni taa zenu katika masiku 10, maana kesheni, musizimeni taa kwa ibada. Mwingine akiitwa Abu Uthman An-Nahdi, nao pia alikuwa akitukuza. Salafu saleh walikuwa wakitukuza makumi matatu. Kumi la kwanza, kumi la mwisho la Ramadhani. Kumi la pili ni kumi hili, na kumi la tatu ni ile kumi la Muharram la mfungo 4. Muislamu atakapatilize masiku kama haya kwa kufanya ibada na kufanya mema na kuamirisha wakati kwa twaa na kujikurubisha. Ajabu, sisi huwa na bidii na shime katika Ramadhani tu, lakini baada ya Ramadhani hakuna tena mwenye shime, hakuna tena mwenye ibada. Tunakuwa wavivu kwa kufanya ibada. Masiku haya ndio masiku ya kabuli. Tuombeni Mwenyezi Mungu kabuli, tuombeni dua. Hakuna masiku bora kama masiku haya Mwenyezi Mungu anayopenda. Tahadhari, tahadhari kupoteza wakati katika masiku haya kwa kulala sana, kwa maneno mingi, habari nyingi amesema, imesemekana. Tahadhari, sisi maneno mengi, vitendo vichache. Tahadhari masiku haya kupoteza wakati katika ma channel ya kidunia, machannel yasiyokuwa na maana. Tahadhari kuingia katika internet kuangalia mambo ya upuzi, mambo yasiyokuwa na maana. Haya masiku ya kupatiliza ni fursa ghanima. Hili ni ghanima na ni fursa haina badali. Shukuru Mwenyezi Mungu amekupa uhai, umepata makumi kama haya. Tutumeni, badala ya kuogopa corona tunaogopeni Mwenyezi Mungu. Tufanyeni amali njema, tuswalini, tufanyeni ibada. Masiku haya ndio masiku ya haji. Mtume asema alhaji mabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna, hija yenye kukubaliwa mabrur haina malipo isipokuwa ni pepo. Mabruri ni ipi? Ni lenye kufanya mambo mema. Mabruri ni itaamu tuam wa ifshau salam wa tibul kalam, useme maneno mazuri. Ndio siku hizi tusemeni maneno mazuri, tuenezeni amani, afshu salam. Ukwambia salimu, afshu, enezeni. Masiku kama haya ni tuamu tuam, watu wataka kulishwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia Madina aliambia watu, ayuha nas atibul kalam wa atimu tuam wa sallu billaili wan nasu niyam. Mtume sema, enyi watu, enyi watu, fanye nini? Atimu tuam, lisheni chakula, wa afshu salam, enezeni amani, wa atibul kalam, fanyeni maneno mazuri, basi tadkhulu jannata bisalam, mtaingia peponi kwa amani. Masiku amani kumtaja Mwenyezi Mungu, hasa waliokuwa haji. Mtume asema afdalul haji al-hajju wal haji, Hija bora ni ile kwamba yenye kupigwa makelele na kuchinja. Yaani watu wapiga labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wa ni'mata lak wal mulk la sharika la, waleteo. Masiku kama haya yataka mtaje Mwenyezi Mungu sana katika hali zote, nyakati yote, ikiwa umesimama, ikiwa umekaa, ikiwa ni kwa ubavu, ikiwa watembea, tuleteni wingi tahlil na takbir na tahmid. Tahlili manake ni la ilaha illa Allah. Takbir manake nini? Allahu akbar. Tahmid alhamdulillah. Maana kila saa tusemeni subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar. Hii ndio ahabul kalami ila Allah, arba maneno apenda Mwenyezi Mungu ndio haya. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar. Ndio Mwenyezi Mungu ataka watu wamtaje, wadhkurullaha dhikran kathira. Haya takbir na tasbih na tahmid na tahlili katika zile albaqiyatu salihat ndio zenye kubakia na ndio yenye kumeza miti peponi. Tukitaka kumeza miti peponi tuseme ni subhanallah alhamdulillah Allahu akbar. Kila ukisema mara moja unameza miti peponi wewe. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar, mtu ameza peponi. Je, ukisema mara 100 utameza miti 100? Hakuna gharama, hakuna kazi, ni kusema tu subhanallah alhamdulillah Allahu akbar. Na inafuta makosa kama na mtu akichukua mti akipiga katika majani yanapoanguka. Teteni dhikri tukiwa tumesimama, tumekaa, tutembea katika majumba, katika barabara, katika misikiti, katika njia, masokoni na mahali kote. Tudhihirisheni takbir. Tudhihirisheni takbir. Ndio alikuwa Abdullah bin Umar na Abu Huraira wakienda sokoni siku hizi 10 wakileta takbir, na watu wakileta takbir. Wakienda sokoni wakileta Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. Wakileta Ibn Umar. Lakini yako mambo haya tunataka mtu hawezi kuleta takbir barabarani, hawezi kusoma Qur'ani barabarani, hawezi kumswalia mtu barabarani, lakini anaweza kuimba barabarani, anaweza kucheza barabarani, anaweza kusengenya barabarani, anaweza kucheza shere barabarani. Watu wataona kama ni ukoloni. Hivyo ukatoka kesho kata Allahu akbar, hivi bado makamela akbar kwa nia hivi tu aleta takbir tu. Lakini ukicheza uambie wewe nipo pale, wewe nani mchezaji gani? Ukiimba, ukitembea unaimba ndio umeendelea, lakini ukitembea unamtaja Mwenyezi Mungu bado katika ukoloni. Takbir ndio inaoleta bishara, takbir ndio inaoleta ushindi. Waislamu walishinda katika Fatih Khaibar kwa sababu ya takbir. Hata Mtume sema mkiona moto leteni takbir. Takbir ndio inaovuta, inawafukuza maadui. Tukitaka kuwafukuza maadui tuleteni takbir. Tukitaka kufukuza majini na mashetani kuleta takbir. Tumesema idha raaitumul hariqa fakabir, ukiona moto leteni takbir. Na takbiri kuna mutlaq na muqayyad, kuna zenye kufungwa na zilofunguliwa. Ama mutlaq ndo hizi, hama siku yote 10 yataka yalete takbir mpaka mwisho wa siku ya tashriq. Baada ya siku ya tatu ndiyo mwisho wake, katika hali zote, katika wakati wote, mahali kote na kila mahali kumtaja Mwenyezi Mungu. Nataka tujihirishe Mwenyezi Mungu, wadhkuru isma Allah fi ayami ma'lumat ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Kuna takbir muqayyad, kuna mutlaq na muqayyad. Mutlaq ni kila mahali, lakini muqayyad ni kila baada ya swala. Na takbirini huanza alfajiri ya siku ya Arafa, na wengine huanza alasiri siku ya Arafa, lakini mahujaji huanza dhuhuri, kuanzia baada ya alfajiri siku ya Arafa mpaka alasiri ya siku ya tatu. Na hii ni katika takbir mutlaq na muqayyad. Kwa hivyo mutlaq ni kila mahali, muqayyad ni baada ya swala, na matamko lake Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahil.
Kwa sauti ndio sunna. Kwa sauti Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, Allahu Akbar, walillahil hamd. Kwa hivyo hii ndio takbiri yataka ni thawabu. Wacheni kuimba nyimbo ambazo kwamba hazina maana, nyimbo za matusi, nyimbo za mafumbo, nyimbo za mahaba, nyimbo za mapenzi. Leteni takbiri. Leteni nyimbo chafu tuache, nyimbo sio mbele na nyuma tuacheni. Bali ni sunna masiku haya ufunge. Mtume sallallahu alikuwa kila mwezi akifunga siku tatu, na masiku haya Mtume alikuwa akifunga. Mtume haya masiku 9 alikuwa akifunga. Na sisi tufungeni. Kufunga ndio futa makosa, kufunga ndio kinga, kufunga ndio thawabu. Mtume asema man sama yawma fi sabilillah ba'ada Allahu wajhahu anin nar sabina kharifa. Mwenye kufunga siku moja kwa kazi ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atamepusha uso wake na moto miaka 70. Ukifunga siku moja tu, ikiwa huwezi kufunga zote, basi Arafa usikose kufunga. Wale wasiokuwa mahujaji, mahujaji hawaruhusiwi kufunga, lakini sisi tufunge, sababu Arafa husamehewa madhambi ya miaka miwili. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema siyamu yaumi Arafa atasibu ala Allah an yukaffira sanata allati qablahu wa sanata allati ba'dahu. Kufunga siku ya Arafa natarajia Mwenyezi Mungu atafuta madhambi ya kabla na baada. Siku ya tarehe 9 tukifunga tunasamehewa madhambi ya miaka miwili, yale madhambi madogo madogo. Tusiacheni bwana. Ule mwana mmoja alipoambiwa mwenye kufunga Arafa atasamehewa madhambi ya miaka miwili, akafunga siku ya Arafa. Ilipofika saa 6:30 ya mchana akaonekana anakula yule bwana. Jamaa akamwambia magharibi haijafika. Akasema naam, mimi hutosha nikifuta madhambi ya mwaka mmoja, sina haja ya miaka miwili, nimefunga nusu siku. Basi leo usifanye hivyo. Akasema nafunga usiku. Na kuna wengine, kuna mmoja asema kwa siku ya Ramadhani ufunga mara tatu wewe. Yaani funga asubuhi mpaka saa 6 akala moja, kisha akafunga mpaka saa 10 akala mbili. Yeye mimi asiye mwadhini sasa magharibi, ila dhuhuri kisikia mwadhini atakula, ila alasiri kisikia mwadhini atakula mbili, ile magharibi akisikia mwadhini ata. Kwa hivyo sema kwa Ramadhani afunga mara tatu, asubuhi mpaka saa 6, saa 6 mpaka saa 10, saa 10 mpaka magharibi. Leo sifanye hivyo. Wakasema mimi nusu mwaka atosha. Angalia Ashura utasemea madhambi ya mwaka mmoja, lakini Arafa miaka miwili. Kwa nini Arafa ikawa miaka miwili, Ashura ikawa mwaka mmoja? Kwa sababu Arafa ni sunna ya Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Ashura ni sunna ya Nabii Musa. Kwa hivyo Nabii Musa mwaka mmoja, Mtume ni miaka miwili. Na Arafa yataka utemia ya usiku ili upate thawabu kuanzia usiku. Unaweza kutemia asubuhi madamu ni sunna. Na pia watu nyumbani, watoto wake waamrishe wafunge. Said bin Jubair akisema aikidhu khadamakum tasaharuna lisomi Arafa yaumi Arafa, waamsheni watumishi wenu wale daku kwa sababu ya kufunga siku Arafa. Hata wale watumishi nyumbani Waislamu wafunge, tufungeni leo siku ya Arafa. Baada dhuhuri tusomeni dua, tusomeni Qurani. Siku ya Arafa ikikuchwa, jua likisha kuondoka likighibu, basi sisi madhambi yetu yawe yameghibu. Siku ya Arafa baada dhuhuri tusomeni dua, hasa kwa tumefunga itakuwa bora zaidi. Katika masiku haya ni usome mswafu mzima pamoja na kuzingatia na kufahamu, kwa sababu harfu moja ni 10, na katika siku hizi kuokoteza zaidi. Tupangeni Qurani katika masiku haya 10, tusomeni mswafu mzima, tunaweza. Kwani juzu moja utasoma masaa mangapi? Tukua saa moja tu kila siku, weka saa moja la kusoma Qurani utamaliza. Ikifika masaa 24 weka saa moja la kusoma, na wengine dakika 10 tu juzu wasoma, nusu saa shamaliza juzu, wewe tukua saa mzima. Tufanyeni qiyamul layl, Ya kuinuka usiku ya kuswali swala za sunna, hata kama ni raka mbili, sunna ya kufungua na kuswali. Tuleteni istighfar, wal mustaghfirina bil ashar, tuleteni istighfari katika malandako, tuombeni hasa usiku, tuinukeni. Kanu qalila min al-layli ma yahjaun wa bil ashari hum yastaghfirun. Masiku kama haya tutoeni sadaka. Sadaka ndio hujja, sadaka ndio kinga, sadaka itakuhifadhi na kufa vibaya, sadaka ni baraka, sadaka utasamia madhambi, sadaka utazima hasira za Mwenyezi Mungu. Sadaka ndio baraka. Anfiq unfiq alayka, toa upae bwana. Sadaka ndio mali uzidi na riziki, na Mwenyezi Mungu atakupa badali. Mwenyezi Mungu asema anfiq unfiq alayka, ukitoa na wewe utapaa. Ukitaka Mungu akupe toa. Kila toa sana upata sana, kila nyima sana Mungu mnyima. Na ikiwa pesa zako zitoe katika kheri, Mungu atakutolea sababu zitoe katika shari. Na pia hakuna amali nzuri katika siku hizi kama kumfurahisha mwenzako, kuunga kizazi, kutoa sadaka, kukidhi haja. Afdalul amali baada al-faraid idkhalu sururi ala akhika muslim. Amali bora baada ya faradhi ni kumfurahisha mtu, kumfurahisha mtu, kumfurahisha ni kumpa pesa, kumfurahisha ni kumpa chakula, kumfurahisha kalimatu taiba, maneno mazuri, kumfurahisha ni kudhihirisha furaha, kumfurahisha ni kumsaidia. Tuangalieni mema ya kufanya. Ikiwa watu wamekwenda haji, tuangalieni majumba yao. Ikiwa watu wamesafiri, tuangalieni. Wagonjwa tuwasaidie, wenye wasiokuwa na nguo tuwape nguo, wasiokuwa na maji tuwape, wenye chakula tuwape. Na katika masiku haya ndiyo siku Idi, ndio Mwenyezi Mungu asema faswali li rabbika wanhar. Wanazuoni kwambia faswali li rabbika, maana swali swala Idi na uchinje. Masiku haya mtu yote aliweka nia ya kuchinja, mtu yote ameweka nia, mimi nitachinja, basi ni sunna mwezi ukionekana, jua likishakukutwa, asikate kucha wala asikate nyele. Mtume sema idha raaitum hilala dhulhijja wa arada ahadukum yudhiya falyumsik an shari wa atfari, yani mkiona mwezi wa fungo tatu na mmoja wenu akataka kuchinja, ajiziwie nyele zake na kucha. Yani kila aliyotia nia kuchinja asikate kucha wala asikate nyele mpaka siku ya Idi achinje, kisha ndio akate kucha akate na nyele. Kila aliyotia nia, kila mwenye kichinjo. Sasa mwezi umeonekana. Haya, hapa sisi kwetu Malindi mwezi hatukuona. Kwa hatujui miji mingine, hatujui Lamu, hatujui Mombasa, hatujui Kipini, hatujui miji mingine kama mwezi umeonekana. Lakini Malindi tumeangalia na umeangalia katika Masjid Riyadh hatukuona. Kwa hiyo inshallah tukipata taarifa basi kesho ndio itakuwa tarehe 1. Kama hatukupata kesho tarehe 30. Wako watu wa kuangalia mwezi, tutapata taarifa na kuna grupu maalum ya kufuatilia mwezi. Haya, na Mambrui pia haukuonekana, pia Tana River haukuonekana. Kwa hivyo mwezi Tana River, Mambrui, Malindi mwezi haukuonekana.
Na pia kulikuwa anga safi, anga safi kabisa.
Haya, na anga ilikuwa safi jamaa, hakuna mawingu, anga ilikuwa safi. Kwa hivyo mwezi haukuonekana. Kesho tarehe 30, tarehe 9 ndio Arafa, tarehe 10 ndio Hija, walfajri wa layalin ashr, masiku 10 ndio hayo. Basi tufanye ibada na mwezi, alhamdulillah, watu wamefuatiliza hawakuona. Tufanye ni dhikri na swala na ibada na amali njema, pamoja na kuepuka maasiya, kwa sababu maasiya katika masiku haya pia madhambi yake huwa ni makubwa. Muislamu.